Jaribu. Hapana, mama amepata kofia. Na jaribu tena mama anakunyemelea.
Naomba utuambie kwa nini unakuja kuweka mafuta Total.
Kwa kweli hiki ni kituo changu, ni mafuta salama, sijapata shida napoweka mafuta hapa. Kuna baadhi ya vituo ukiweka mafuta unapata shida, mara gari na kuzimikia katikati ya njia na nini. Kwa hiyo mimi ni kituo changu na vile ni jirani, I have nowhere to go.
Jamani, hapa mbele yangu nina Mheshimiwa Mwantumu Mahiza. Kwanza hongera mheshimiwa, unaishi maeneo ya karibu?
Asante. Hapo nyuma Oysterbay
Na kutokana na kuishi karibu unajikuta Total ndio kituo chako sasa kwa sababu ya karibu.
ndio kituo changu, ya nageuka tu hivi. Kwa kweli ni kituo kizuri, tuko salama na mafuta yetu, nafarijika sana.
Na leo umepata zawadi, unajisikiaje?
Nashukuru, najua ile uone naweka hapa tayari.
Asante sana. Basi jamani, kama mnavyomuona Mheshimiwa Mama Mwantumu Mahiza, kituo hiki cha Oysterbay, hata nyinyi waheshimiwa wengine wakubwa wakubwa mnaweka mafuta vituo vinavyofanania. Unajua itakuwa ajabu sana unamuona mtu kama Mama Mwantumu Mahiza alafu anakwenda kuweka vile vituo vya kule ambavyo havina majina hata ya kueleweka. Waheshimiwa, mnaweka vituo vinavyofanania kidogo na majina yenu na magari yenu. Asante sana. Una lipi la kuambia Watanzania kwa jumla?
Okay, shukrani. Mimi ni watakie heri ya Christmas na mwaka mpya wa Tanzania wote, lakini niwaombe kwa umoja, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mvua yenye heri. Hali ya joto ni hairidhishi, ukame unaongezeka, na hapa ndo tunapaswa sasa tuongeze juhudi za kupanda miti na kuhifadhi mazingira, kwa sababu nishati hii tunayoipata tutaitumia vizuri tu kama hali ya mazingira itakuwa nzuri.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana.
Asanteni sana. Amen.
Asante sana.